Mbingu na nchi zitapita, lakini neno lako Bwana halitapita. Litasimama wima, litasimama imara vizazi na vizazi, hadi kusudi lako Bwana likapate kutimia. Jehova, ninaamini ya kwamba baadhi na kati ya wale wachache walio katika leo hii ambao wamekusanyika kwa ajili Bwana kusudi lako litimie. Ni ombi langu ya kwamba Bwana siku ya leo na saa ya leo Bwana tukapate kuwa mmoja wao watakaofaidika kwa ajili ya manufaa ya neno lako Jehova. Tunaomba ya kwamba Mungu Bwana ukatupe kuelewa, ukatupe ufahamu. Mahala ambapo tunakosa ufahamu, Bwana ukatufunulie neno lako katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana, roho zozote au Bwana nguvu zozote ambazo zinaingia ndani yetu kupinzana na kushindana katika mawazo, tunaomba ukapate kuondoa. Tiisha kila roho, ewe Jehova Bwana, isiyo ya kusema amina kwa kila neno la Bwana chini ya nyayo zetu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nasi tutakuwa angalifu wa kurudishia sifa na shukurani. Naitisha mibaraka zako za kipekee na upako wako wa kipekee Bwana wa damu ya Yesu Kristo na jina la Yesu Kristo. Kalvari inapotangulia Jehova, ya kwamba Mungu utalificha nyuma yake Mungu Bwana, ewe Jehova Bwana, nisiwe kitu bali uwe kitu, ewe Mungu wetu Bwana, kama neno katika mioyo na katika maisha, ambapo Bwana itasaidia ndugu zangu, itanisaidia na itasaidia Bwana dada zangu, itaweza kutuponya, itaweza kututia nguvu, itaweza kutujenga ewe Jehova, itaweza Bwana kutufungua ili sifa na utukufu ikakurudie. Hivyo basi ninapoingia katika zamu, Mungu Bwana, naomba ukatumie tu sauti na koo Bwana kuleta ile ungeleta siku ya leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninapokuwakilisha katika hii mibara, ninaomba ukaniwakilishe ewe Jehova Bwana katika vita zozote ewe Mungu zilizo sasa na hata na baadaye na zilizopita katika jina la Yesu Kristo, nikaone ushindi wako ewe Mungu Bwana wa majeshi, nasi tutakuwa angalifu kurudishia sifa na shukurani. Asante kwa siku ya leo. Bariki mchungaji Bwana kwa kunipa hii fursa. Bariki Bwana wanakondoo wako ambao umenunua kwa damu yako, ya kwamba akasikia kutoka kwako. Niondoe njiani ewe Mtakatifu, maana hakuna Mungu kama wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba ya kwamba ukabariki usomaji wa neno, usikizaji wa neno na hata kuhubiriwa kwa neno. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Okay. Niko na ujumbe fupi ambao Bwana alikuwa ameweka katika moyo wangu, na huo ujumbe ni wako na mimi. Ni mambo ya kawaida ambayo tunapitia, ni mambo ya kawaida ambayo tunaona yanatendeka, ni mambo ya kawaida ambayo, na ningependa kama uko na kalamu tutasoma katika kitabu cha Luka. Luka ni 10, tutaanzia mstari wa 38, kisha utaandika Waefeso 6, Waefeso utaandika 6 mstari wa 10 hadi 13. Bwana asifiwe. Na nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Mstari wa 38, Luka 10 mstari wa 38 inasema, ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake, naye alikuwa na umbu, yaani umbu inamaanisha dada. Bwana asifiwe. Alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, hauoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyo Kuniacha nitumike peke yangu, bali mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha. Bwana asifiwe. Mtu anapoita mara mbili Martha, Martha, inaonyesha kwamba ushamkwaza katika moyo wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Ushamkwaza. Kwa hivyo Martha alikwaza Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tuendelee. Anasema unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa. Bwana asifiwe. Huyo ni Yesu ambaye anazungumza na Martha pamoja na nini? Na Mary. Bwana asifiwe. Twende katika Waefeso 6 mstari ni wa 10 hadi 13. Inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya jeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu hiyo, toeni silaha zote za Mungu mpate weza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu abariki usomaji wa neno lake. Vifungo zingine tutasoma tukiendelea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo hii ningependa tuzungumzie kuhusu nyumba au boma ya Martha na Mary. Bwana asifiwe. Na leo hii tungependa kuzungumzia ya kwamba sasa wewe jiweke kwa kiatu ya Martha na Mary. Bwana asifiwe. Ya kwamba sasa si Martha, wewe sasa sema wewe jina lako ni nani? Bwana asifiwe. Na huyo mwingine sasa usiseme ya kwamba pengine kama uko na bwana sema bwana yako. Weka jina la bwana yako hapo pengine. Bwana asifiwe. Kama uko na madada unaishi nao, waweke wote wenye unaishi nao kwa boma lako. Bwana asifiwe. Haleluya. Amina. Na tunaona ya kwamba Yesu alitembea kwa Martha na Mary. Bwana asifiwe. Na leo hii umekuja hapa kwa sababu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na ninaamini ya kwamba umemkaribisha Yesu Kristo katika maisha mwako kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na maisha yako. Na Yesu Kristo anakuja anatembea katika maisha yako. Yesu anakuja anatembea katika boma lako. Yesu anakuja anatembea katika biashara yako. Yesu anakuja anatembea katika maisha yako. Na wakati anakuja kutembelea wewe umemkaribisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba huduma ya kwanza ni kumkaribisha Yesu. Ministry ya unyenyekevu. Licha umekuwa mnyenyekevu, umemkaribisha Yesu Kristo katika maisha yako. Na tunaona ya kwamba basi, na ndiposa apate kuingia katika boma lako, ndiposa apate kuingia katika maisha yako, lazima unyenyekee. Bwana asifiwe. Na tunaona ya kwamba lazima ufanye nini?
Unyenyekevu. Hiyo sasa ndiyo huduma au ministry ya mama. Bwana asifiwe. Na Mungu awabariki wa mama. Ndiposa jamii isimame, ndiposa boma isimame, ndiposa familia isimame, lazima unyenyekee. Bwana asifiwe. Na tunaona ya kwamba mama anaponyenyekea lazima kutakuwa na changamoto, na changamoto zinapokuja lazima ujifunze kufanya nini? Kuvumilia. Bwana asifiwe. Ministry ya mama lazima awe mpole. Bwana asifiwe. Mambo itakuja ingine, itabidi ya kwamba uwe mpole, maana ukiinuka boma imefanya nini? Imesambaratika. Bwana asifiwe. Lazima katika hiyo familia mama awe mtu wa kuomba. Haleluya. Na tutaenda tuone tu ya kwamba ni kwa nini lazima mama awe mtu wa kuomba. Na unapofifia kuomba, mapepo yote inaingia. Bwana asifiwe. Maana wewe mama, wewe ndiye mchungaji wa nyumbani. Bwana asifiwe. Basi usiposimama katika pengo lako kuwa mchungaji wa nyumbani, unaachilia mapepo yote kufanya nini? Kuingia. Bwana asifiwe. Na ndio mama apate kufanya nini? Lazima isimame hilo boma, lazima awe mtu wa kuomba. Bwana asifiwe. Na ndiposa hilo boma lisimame, mama lazima ujifunze kusamehe, na si kusamehe tu, ni kusamehe na kusahau. Bwana asifiwe. Maana wamama wengi wanakusamehe kwa maneno na mdomo, lakini kesho ukikosa atakwambia kwamba na siku fulani ulifanya, na siku fulani ulifanya. Sasa anakukumbusha. Kwa hivyo hiyo orodha yenye wanasemanga ya kwamba umeweka kwa kabati, sasa wakati utakosea, kama wewe ni mzee umemkosea, sasa anafufua yote. Anaweza hata kufufua mambo yenye ilipita miaka 5, 10 iliyopita, anakuambia na tarehe mpaka na saa yenye ulifanya. Bwana asifiwe. Yenye ulifanya yo kumbukumbu, na si ati ameandika kwa diary, na si ati ameandika kwa kitabu. Diary yake ni kichwa na moyo. Wacha hata kichwa na moyo. Bwana asifiwe. Maana kwa kichwa atasahau, kwa kichwa itatoka, lakini ndani ya moyo haitatoka, na kama itatoka itagharimu mkono wa Mungu. Kwa sababu gani? Ni pepo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunadili leo hii, tumesema kwamba pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Hao ndio tunataka kudili nao katika maboma zetu, katika familia zetu, ndani ya mama, ndani ya baba. Bwana asifiwe. Hao pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho linapokosa nafasi katika moyo wako, hiyo pepo ndio inabadilika, inakuja kuvamia mwili. Bwana asifiwe. Maana ukiifungia nje hilo pepo, ndio unasikia ni kansa, ndio unasikia ni malaria. Bwana asifiwe. Unasikia ya kwamba hii magonjwa sugu sugu ni mapepo katika ulimwengu wa kiroho. Wakati umeokoka, Yesu Kristo ako katika moyo wako, unapoyafungia nje, inakuja inabadilika kufanya nini sasa? Kuanza kukupiga vita katika mwili ama kiasilia, vita vya nyama na damu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu mama lazima awe mtu wa kusamehe na kusahau. Huyu mama lazima ndio hiyo boma isimame, lazima awe mtu wa kutabasamu, awe mtu wa kucheka. Maana sipokuwa mtu wa kutabasamu na kucheka, wageni hawatakaribia. Bwana asifiwe. Na tunaona ya kwamba Martha alikuwa na hizo qualification, ndio maana Yesu akaingia kwake. Mahali watu wamenuna, watu wamekasirika, utaingia? Huwezi ingia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima uvae sura ya kufanya nini? Ya kutabasamu, sura ya furaha, sura ya kucheka. Bwana asifiwe. Na ndiposa hiyo boma ipate kufanya nini? Kusimama. Na hiyo boma lazima wewe mama uwe mama kielelezo. Bwana asifiwe. Uwe tayari kuwa kielelezo kwa wamama wengine, uwe tayari kielelezo, unaweza elekeza wale wamama wachanga. Bwana asifiwe. Na ndio neno likasema kwamba nyinyi wamama nini waliokomaa. Bwana asifiwe. Mfanye nini? Mwelekeze hawa wamama ambao ni wachanga. Bwana asifiwe. Maana mambo inainuka katika Katika familia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asipoelekezwa, aidha itavunjika ama itaishi kuwa makumi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo huyu mama tunaona ya kwamba ni huyu mama pia lazima awe kioo. Kioo inafanya nini? Ukigeuza unajiangalia. Kwa hivyo ukigeuza kioo ya bibi ya mchungaji utaona mchungaji. Ukigeuza kioo ya mchungaji utaona bibi yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Usipoona hiyo iko kasoro. Bwana asifiwe. Na ndiposa sasa ukigeuza, Bwana asifiwe. So wanasema ya kwamba wawili wanapooana wanakuwa kitu kimoja. Bwana asifiwe. Hata kama mimi ni mweupe na bibi yangu pengine ni mweusi kama makaa, lakini kwa mradi tunapokaa pamoja utawasema kwamba nao watu walioana wanafanana. Si ni kweli? Ni nini? Basi inakuwa ni kioo. Haleluya. Katika hii huyu mama lazima awe mtu wa kufanya nini? Mtu wa huruma au wa kuhurumia. Lazima awe mtu wa kufanya nini? Wa kuwa na huruma. Bwana asifiwe. Maana kuna wale watakuja kwako watakuelekeza vibaya. Kuna wale watakuja kwako watakuumiza katika moyo. Bwana asifiwe. Na kwa wengine utafanya nini? Biblia inasema ya kwamba ona huruma. Haleluya. Maana watakuongelesha vibaya, watakuambia mabaya, watakuelekeza vibaya, lakini wakati utakapotambua hapana, huyu maana amenielekeza vibaya. Kwa hivyo unaambiwa kwamba kwa wengine ona nini? Ona huruma, ili kuleta utofauti. Na katika kuleta utofauti, mtu atasema kwamba ningependa ndoa yangu iwe kama mchungaji, ningependa mke, nipate mke kama ni wale ambao wako katika safari ya kufanya nini, ya kupata familia. Aseme ya kwamba ningependa bibi aliye na tabia kama ya bibi ya mchungaji ama bibi ya fulani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe mama, ni tabia gani? Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu mama lazima awe ni mtu wa kujiita mkutano. Maana usipojiita mkutano, kuna mambo mengine itainuka. Utashindwa ni mambo mazuri ama ni mabaya. Umesikia kwa mama nani? Unajua nini? Mimi siwezi kubali, nitaenda kufanya. Na mwenye anakuambia anaenda kufanya, haendi kufanya, anataka wewe uende ufanye. Na ukijaribu kwenda kufanya, utapigwa teke. Bwana asifiwe. Na kama hutapiga teke, mtu atapaka breakfast na aseme ya kwamba nimechoka. Kwaheri. Bwana asifiwe. Zinaharibika namna hiyo. Kwa hivyo usipokuwa mama kujiita mkutano kwa uamuzi mwingine, utakuja kufanya nini? Kukudhuru wewe mwenyewe. Na ndio Biblia ikasema ya kwamba mjinga, mwanamke mjinga hubomoa nini? Nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Wewe mwenyewe unabomoa kwa mikono yako, kwa mikono yako. Kwa hivyo huyu mama lazima awe na kiasi. Bwana asifiwe. Maana kuna mambo mengine itatendeka ambayo itakuprovoke, itakukasirisha. Kwa hivyo katika makasiriko yako, hebu angalia vizuri sana, iwe na kiasi, isipite mpaka. Bwana asifiwe. Maana ikipita mpaka, hiyo boma imekwisha. Haleluya. Imekwisha. Na katika hiyo, huyu mama lazima achague kuishi mtakatifu. Bwana asifiwe. Umekuwa ukiona mchungaji akisema hapa mambo ya kikwekwe na mambo ya nani na kikotoli. Akisema ya kwamba we mama, kama umefanya nini, kama uko kwa ndoa, mtu akikuuliza mwambie mimi niko kwa ndoa, niko na mzee, Niko na watoto. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana huku nje kuna nini? Kuna upako umeachiliwa, mapepo katika ulimwengu wa kiroho, mapepo maovu inatafuta mahali pa kuingia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama umeona ya kwamba pengine ndoa yako inavurugika vurugika, yapo mahali ya kwamba shida ni nyingi, hakuna pesa. Bwana asifiwe. Pengine magonjwa imeingia. Bwana asifiwe. Hayo majaribu mbalimbali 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 kidogo kidogo, na shetani naye pia anaachilianga nini? Mapepo. Unasikia. Sasa wewe ukisimama kama mama na usiseme ya kwamba mimi nimeoleka, niko na bwana, niko na familia, niko na ndoa, utasema kwamba hebu sema nisikie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inamaanisha kwamba huyu mama lazima awe na msimamo, na asipokuwa na msimamo boma imeisha. Na ukifikiria ya kwamba hii ni mbaya, Bwana asifiwe. Babu yangu siku moja alituambia kwamba wakati wao wa kuoa ama wakati ule vijana wamefika miaka 20, 21, walikuwa wanakusanywa area yote. Sasa mzee mmoja anachukua hawa vijana enzi zile za kitambo. Wakati ule kulikuwa na mashamba kubwa, vichaka zilikuwa ni kubwa, mnapelekwa kwa kichaka, na hicho kichaka mnaingizwa ndani, mnaambiwa ya kwamba kila kijana aende akate nini? Ufito. Ukate nini? Ufito ukuje naye. Na unajua vichaka za kile wakati ule kitambo, hata jua kama liko hapo, kuingia pale ndani kwa giza, hauoni mzuri, hauoni mzuri. Na ukitoka ndani na kijiti, ulikuwa unatoka ndani na vijiti, wanaambia pangeni hapo, na kila mtu asimame kwa vijiti zake tatu tatu zenye umekata. Bwana asifiwe. Wakasema kwamba wale wazee, maana hawakuwa wanamjua Mungu, na kwa vile hawakuwa wanamjua Mungu, walikuwa wanasema ya kwamba hao wangejua maisha yako ya baadaye katika hizo vijiti. Bwana asifiwe. Na mtu anasema ya kwamba ukitaka kujua ni nini kilicho ndani ya huyu mwanamume, angalia mke mwenye ataoa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama ako na roho ya usharati, hata kama ni mchungaji namna gani, angalia mwenye ameoa. Kama ameambia mtu skati iko hapa kadogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivyo ndio tunaambiwa kwamba pima kila roho na neno. Bwana asifiwe. Unanipata? Kwa hivyo sasa akatuambia kwamba hizi vijiti au wazee wangeangalia kama umeingia pale kwa kichaka ukatoka na kijiti inaenda hivi, wanasema kwamba huyu msaidieni, ndoa yake itakuwa na vita, itakuwa na shida, itakuwa ya hivi hivi, ya kuyumbayumba. Bwana asifiwe. Na hawakuwa wanakosea. Bwana asifiwe. Na wakasema ya kwamba na hata ukirudishwa ndani ya hiyo kichaka tena, wewe ukate tena tena, utakuja na hiyo hiyo hiyo. Walikuwa wanamaanisha nini? Ya kwamba wakati umeingia katika industry ya ndoa, kama uliangukia mbaya, ukitoka ya kwamba tutapata mzuri, utaangukia ile ile ile. Ni wangapi? Ni wangapi mko hapa? Ni wangapi mko hapa? Si mnakutana kwa mtumishi? Unasema ya kwamba mimi nataka kutoka kwa hiyo ndoa. Na anasema Roho wa Bwana anasema hiyo ni ndoa yako. Wewe unasema venye huyu mtu amenitesa, venye amenipiga vita, mimi ninatoka. Na mchungaji anasema ya kwamba na sasa uko na hakika unataka niombe utoke. Na unaanza kufikiria. Unaanza kusema sasa nitafanya aje? Anakuambia kwamba ni ndoa yako ni uamue. Na ukiamua tutaomba tu huyo mzee abadilike akuje kwa ile laini ambayo inahitajika. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini ukisema ya kwamba nitaomba niombee nitoke, utatoka utaangukia ile tu Na itakuwa mbaya zaidi. Sasa utaanza tena kufikiria kurudi nyuma, na pengine style yenye ulirudi nyuma, ulitoka nyuma, ulitoka kwa njia mbaya, na itakuwa ya kwamba mlango ilifungwa. Bwana asifiwe. Yeah? Haleluya. Na ndiposa tunasema ya kwamba lazima huyu mama awe na jicho ama kichwa. Bwana asifiwe. Awe na kichwa ya kufanya nini? Ya kumuogopa Mungu. Kama huwezi kumuogopa Mungu, ole wako. Na lazima katika hiyo hali ya kichwa awe na matendo mema. Haleluya.
Amen.
Na je, utakuwaje na kichwa kwa yule Mungu usiyeona? Usipoona Mungu ndani ya mmeo, usipoona Mungu ndani ya mke wako, itakuwaje? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Basi tunaona ya kwamba hiyo ndio ilikuwa ministry ya nini? Ya Martha. Hiyo ilikuwa ministry ya Martha na Mary. Martha na Mary walikuwa na hizo qualification. Bwana asifiwe. Kwa nje walikuwa na hizo nini? Hizo qualification, wakamkaribisha Yesu kwa boma. Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu ameingia ndani ya boma na amekaribishwa ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba. Bwana asifiwe. Yesu amekaribishwa ndani ya bibi ya mchungaji. Bibi ya mchungaji amemkaribisha ndani ya moyo wake, maana hiyo ndio nyumba ya kwanza. Bwana asifiwe. Sasa Yesu ameingia. Bwana Yesu ameingia.
Ameingia.
Ameingia sasa, maana amekaribishwa. Na Yesu wakati amekaribishwa amekaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa qualification za nje tumeona kwamba bibi ya mchungaji ako 100%. Lakini sasa Yesu ameingia ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Bwana asifiwe. Na ameketi.
Ameketi.
Haleluya. Bwana asifiwe. Na hapo kwa nyumba tunaona kwamba Biblia imetuambia kwamba Yesu alipoingia kulikuwa na Martha na Mary. Mary alikuwa dada yake Martha. Martha ndiye alikuwa mwenye boma au mwenye nyumba. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya Martha na Mary. Bwana asifiwe. Lakini na hivyo ndivyo ilivyo katika upokezi wa kiroho. Bwana asifiwe. Ya kwamba katika kiroho tumemkaribisha Kristo, tumempokea Kristo. Bwana asifiwe. Katika nini? Katika mioyo yetu. Bwana asifiwe. Basi tunaona ya kwamba hii ni kama industry. Industry. Bwana asifiwe. Kwa maana mengine either ni kiwanda ama ni kampuni. Sasa Yesu ameingia katika kampuni. Yesu ameingia katika kiwanda chako cha nyumbani. Bwana asifiwe. Basi Biblia yangu na penye tumesoma inasema ya kwamba huyu wakati Yesu alipoingia, Yesu akaketi. Bwana asifiwe. Mary akaenda akakaa miguuni pake Yesu. Naye Martha akaenda wapi? Kushughulika. Alienda wapi? Jikoni. Alienda wapi? Jikoni. Bwana asifiwe. Alienda wapi? Jikoni. Jikoni. Nataka unipate mzuri. Na vita za mama yeyote, boma kubomoka inaanzianga jikoni. Bwana asifiwe. Inaanzia jikoni. Bwana asifiwe. Inaanzia wapi? Jikoni. Maana hiyo jikoni ndiyo kampuni yako. Hiyo jikoni ndiyo ofisi yako. Hiyo haijalishi ya kwamba unaweza kuwa unafanya kazi, uko na cheo, wewe ni mwanabiashara, uko na biashara kubwa, lakini jikoni ndiyo ofisi ya mama kamili. Kamili. Bwana asifiwe. Na sasa vita za ndoa nyingi, vita za familia nyingi zinaanzaga jikoni. Jikoni. Bwana asifiwe. Na usipokuwa mwerevu, chunga sana, maana hapo jikoni hapo tumesema kwamba tunaingia katika mambo ya kiroho, tumetoka katika mambo ya kimwili. Hapo jikoni. Na tunaona Sababu kama kampuni hapo jikoni, Martha alitoka hapo jikoni, amechoka, amefadhaika. Mimi yani nitakuwa tunafanya kazi ya jikoni na Mary ni msichana kama mimi, ni mwanamke kama mimi, anastahili kuwa ananisaidia jikoni. Amekaa na mwanaume anafanya nini? Bwana asifiwe. Anakaa na Kristo anafanya nini? Ameniachia kazi yote, sasa nioshe vyombo, nipike, hakuna sukari, nikimbie. Maandalizi. Lazima mgeni ameingia, na kwa vile mgeni ameingia, mpaka tujitahidi tufanye mzuri, ndio ajue ya kwamba na sisi pia katika ile hali ya kumkaribisha asione ya kwamba tumemdharau. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi tunaona ya kwamba katika hiyo hali hapo jikoni, Bwana asifiwe. Sasa hapo katika hiyo hali ya kusumbuka, Martha akajitokeza kwa Yesu Kristo akamwambia ya kwamba mimi ninasumbuka na dada yangu umekaa na yeye, usimwambie akuje anisaidie jikoni. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hapo ndipo tunaona kwamba Yesu aliweza kufanya nini? Kumjibu. Alimwambia unajisumbua Martha, Martha. Alimuita mara ngapi? Mara mbili. Mtu akikuita mara mbili inamaanisha kwamba yani hata wewe umemguza mahali katika moyo. Bwana asifiwe. Umemguza katika moyo, yani umemghadhabisha. Bwana asifiwe. Na tunataka tuone ya kwamba hii maroho ya jikoni ni gani? Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana kwa sababu mama ndiye kioo ya familia, basi kwa sababu kwa vile ni kioo ya familia, yeye anajali nini? Familia yake itakula nini, itavaa nini, itakaa namna gani, namna gani. Kwa hivyo kitu cha kwanza tunaona ya kwamba family cares, masumbuko au kusumbukia mambo ya kijamii, kushughulikia jamii. Bwana asifiwe. Ya pili tunaweza sema kwamba worldly cares, kusumbukia mambo ya kiulimwengu. Maana Yesu alisema kwamba mambo haya yote yenye unasumbukia, mambo haya yote yenye unasumbukia ni ya nini? Ya nini? Bwana asifiwe. Basi kutokana na hiyo, maana tunapata ya kwamba na ndiposa kwa sababu ya kusumbukia mambo ya ulimwengu, mambo ya familia, Bwana asifiwe. Sasa Martha akaona kwamba yani ni mimi tu. Haleluya, ni mimi tu. Ukipata ya kwamba umeanza kuingiwa na kitu ya mimi tu, mimi tu ndio nafanya, mimi tu ndio nangoja, mimi tu ndio nafanya, mimi tu nioshe watoto, mimi tu nipeleke watoto shule, mimi tu nilipe rent, mimi tu na mwanaume ako kwa hii nyumba, mimi tu, yaani unanung'unika. Sasa haleluya, Bwana asifiwe. Sasa hiyo ndio ilikuwa roho ya nani? Ya Martha. Na hiyo ndio roho nyingine ya baadhi yetu hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi Martha alipoanza kufanya nini? Kuingiwa na hiyo roho ni mimi tu. Breadwinner, na kuna mwanaume. Ni mimi tu. Kulinda watoto, kuosha watoto. Hawa watoto ni watukutu. Ni mimi tu. Nilipe school fees. Bwana asifiwe. Unaona nikajaribu, Mungu ameruhusu. Pengine kama mzee alikuwa anafanya kazi, Mungu anaruhusu ya kwamba hiyo kazi imeisha. So, na huyu mzee mmekaa na yeye miaka 5, amekuwa akikulania hii shule, hii rent, hii. Lakini sasa wakati yeye alikuwa anasimama katika nafasi hiyo, hakuna siku ulisikia ni mimi tu. Ni wajibu wake. Sasa wewe unasema ni mimi tu kwa sababu si wajibu wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa unabaki ya kwamba ni mimi tu, ni mimi tu. Wakati inapokuja ya kwamba ni mimi tu, basi Biblia inasema ya kwamba utabaki kuwa mtu wa kufanya nini? Fault finding. Mtu wa kufanya nini? Kutafuta makosa. Kutafuta nini? Makosa. Wakati unakuwa mtu wa kutafuta makosa, next kitu yenye itakufuata ni mama.
Watoto wa Israeli safari ya siku 3 iliwagharimu 40. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anachukia kufanya nini? Kunung'unika. Na wakati manung'uniko inapoingia katika familia, Bwana asifiwe. Haleluya. Unapoanza kunung'unika, mume wangu, wakati unapoanza tu kwa nyumba tu kunung'unika pale jikoni, inaendaga mpaka nje. Na wakati unapoenda nje, unatoka na jina la mume wako. Unanung'unika kuhusu mume wako. Unanung'unika kuhusu mume wako kwa marafiki. Unanung'unika kuhusu mume wako kwa mchungaji, inafika mpaka kwa mchungaji. Bwana asifiwe. Mchungaji atajaribu kushauri kiroho vile Yesu Kristo alifanya nini? Alikemea nani? Martha. Bwana asifiwe. Lakini sasa kama umeenda umenung'unikia mtu wa ulimwengu ama umenung'unikia mwanamke mwenzako, kama hana hekima vile anaweza kuambia kwamba ni wewe, wacha tuombe kwa hali hii tuone venye Mungu atafanya nini, atatenda. Atakwambia kwamba fanya hivi, kama wewe unashughulikia kila kitu wewe. Huyo mwanaume wakati anatoka, wewe ekelea kwa ugali kula na watoto. Akikuja, osha masufuria, osha kila kitu, na afanye nini? Ujipange. Na yeye wakati anaingia, mtoto anasema baba, tumekula ugali na mwanangu. Mwanaume anasema, nimetembea mama fulani huko nje kumekauka, sijafanikiwa. Na yeye anasema, tumeambiwa tusikuambie. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati inakuja inafanyika hivyo, unafungulia vita baridi. Bwana asifiwe. So mwanaume anajua kwamba sasa hiyo katika hali ya kunung'unika inaleta hiyo. Bwana asifiwe. Haya, katika hiyo hali inaleta roho ya kutokuwa na nini? Na utu. Discourtesy, hauna utu. Utakosa kuwa na nini? Na utu, na utu. Na katika hali hiyo italeta impatience, kutokuwa na uvumilivu. Hutanivumilia kwa sababu ya kwamba sina kazi. Hutanivumilia kwa sababu sijaleta school fees, sijaleta rent, nilipe nyumba na mwanaume aishi ndani, afadhali niende nijipangishe. Bwana asifiwe. Haleluya. Na mtu anatoka anaenda kazini kujipangisha. Huwezi lipa nyumba na mwanamke akae ndani. Haleluya. Na baadaye Biblia inasema kwamba katika hali hiyo, hiyo roho inaingia roho ya nini? Ya uchungu, bitterness. Unakuwa na machungu na mwenzako, unakuwa na machungu katika hiyo ndoa, unakuwa na machungu katika hiyo ndoa, katika hiyo boma ama hiyo familia, na mwishowe inaletaka kitu kinaitwa kinyongo. Bwana asifiwe. God, kinyongo, yaani ya kwamba itafika mahali vita zikiinuka ama hali zitaenda na ikuwe vibaya, utasema kwamba hata nini nifanyike sitamsamehe. Hata nini ifanyike sitamsamehe, sitamsamehe. Bwana asifiwe. Na hayo ndiyo matokeo, Bwana asifiwe, ambayo yanatokea katika nini? Katika industry. Bwana asifiwe. Na wakati inapotokea inakuwa ya kwamba matokeo inakuwa ya kwamba ni pepo ambalo mimi, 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 pepo la nini? La mimi. Bwana asifiwe. Lakini limeanzia wapi? Jikoni. Bwana asifiwe. Ya kwamba ni mimi, kama si mimi, kama si mimi, pepo chafu ikapate kushindwe. Maana wakati ulisimama hapa na mchungaji siku ile yenye mlikuwa mnaapishwa, ukasema ya kwamba kwa wakati mzuri na wakati mbaya mtakuwa pamoja. Yes sir. Wakati wa magonjwa, wakati wa ukosefu na wakati wa mapato, ndio. Ndio Bwana. Haleluya. Naye wakati wa majaribio, Jaribu gani?